Mbele. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka miaka mingi, siku nyingi sana, zaidi ya 1400.
Siku nyingi sana.
Kwa hivyo manake ni hapa katikati mambo mengi yamechomekwa katika dini. Lau kama Uislamu usingeweka hii sera ya kusema hayatakiwi mambo mapya, dini isafishwe ibakie na mafundisho ya Qur'an na hadithi. Lau kama sio hiyo sera ambayo watu wanaichukia, hata huo Uislamu huo wenye bidaa bidaa hizo ingekuwa huko katika level mbaya kabisa zaidi ya vile. Kwa hivyo hii sera hii inayochukiwa na hizi hadithi ambazo mtu akisikia wa sharra al-umuri muhdathatu mpaka anakuangalia kwa jicho lingine na anakuoneshea kidole cha lawama, hii ndio imetufanya pengine hata shahada ya kuingia katika Uislamu ingeshabadilika shekhe, ingeshakuwa nyingine, adhana ingeshakuwa nyingine, swala ingeshakuwa nyingine.
Angalau ingeshawekwa nyingine.
Kwa hivyo hii sera hii ni sera nzuri sana hii ya Uislamu, na imelinda Uislamu hata kama watu wazue bidaa baina ya Waislamu, lakini bado uko Uislamu ambao uko clear na uko nadhifu, ukiutafuta utaupata tu.
Kabisa.
Kwa manaswara hiyo nadhifu hakuna kabisa, ishapotea, haipo kabisa, yani ukitafuta huwezi kuipata.
Haipo.
Lakini sisi ile clear na nadhifu ipo. Ndio maana hata wanaofanya bidaa wanajua, sio kwamba wamechanganyikiwa labda wakasema labda hii ilikuwekwa wakati wa Mtume, hawasemi, kwa sababu dini ina unadhifu.
Hawasemi.
Hata kwa wao waliotupiwa changa la machoni hawaoni vizuri, pia wanajua kwamba hili alikuwekwa wakati wa Mtume. Ndio maana nasema kwani kila jambo ambalo alikuwekwa wakati wa Mtume ndio alifai? Maanake wanajua hili wanakiri kwamba maulidi hayakuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khitma haikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, 40 haikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wanajua kwamba alikuwepo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwepo kinara, alikuwepo,
Hizo dua zenu hizo na mafuta ya upako na manini na mavilinge ya ruqya hayakuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
hazikuwepo.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla waala atie taufiki kwa haya maneno machache yako rafu.
Mwenye kabla hatujamaliza kipindi, katika ile hadithi inayozungumzia yale makundi 73 na Mtume akasema moja tu ndio litakuwa limefaulu.
Ndio 73.
Sasa kuna hayo makundi mengine haya. Naona kwenye haya makundi 73 moja tu ndio linazungumzia kwamba katika dini hiki hakipo, hiki ni bidaa, hiki na ni bidaa, hiki ni bidaa. Ina maana hayo makundi mengine hayajawahi kuona, hayaoni kwamba kuna bidaa katika dini kutokana na hadithi ilivyozungumza.
Hapo hapo chacha, watu wa Mtwara wanasemaga hapo chacha. Hii hoja ni kubwa kwamba weni sisi Waislamu wote tunaweza tukakaa tukakubaliana, yani makubaliano ya jumla kwamba haiwezekani tokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo, kwa tabia ya binadamu alivyo na tabia ya kuchomeka chomeka na kujitia ujuaji, haiwezekani mpaka leo kwamba hakuna mapandikizi na magugu na maliochomekwa chomekwa kwenye dini, lazima yapo.
Kwamba haiwezekani kwamba ikosekane kitu ambacho hakija.
Tukikubaliana hiyo maana ya jumla, tunauliza tunasema, mbona yani kuna kundi katika Waislamu wanaorodhesha sasa hayo yaliyochomekwa, wanasema 1, 2, 3. Hapa sasa hivi tumeyataja, wanasema haya jamani, sisi tunaona yamechomekwa haya, hayana asili katika dini. Wengine hawaorodheshi hata moja, ina maana hakuna.
Hata moja. Na maana hakuna.
Yani tunataka tumuoneshe mtu hapa ni nani sasa, huenda ndio anaweza kuwa ni mtuhumiwa, hata tusimtie ni mtuhumiwa, lakini tupate nini jicho la awali.
Cha la awali.
Huyu anasema hakuna lililotokea. Maana yake tukileta mafaili ya dawa zao ya miaka nenda rudi, huwezi kupata neno moja.
Hata moja.
Nikikupa challenge nikwambia Mwinyi, nitakupa milioni 100 niletee bidaa 5 zilizotajwa na kundi la upande ule, utakuta hata moja hawajataja.
Hata moja hamna. Hata wametaja.
Hawa huku wametaja. Walipotaja hawa hawakunyamaza, wakasema hiyo sio, hiyo sio, hiyo sio.
Hiyo sio wanawapinga.
Wanawapinga pale ambapo nyinyi hamtaji hata moja, na hizi zilizotajwa zote mnasema sio, sio.
Hata moja. Nazo sio.
Maana yake nyinyi mnataka kusema mpaka leo hakuna bidaa.
Hakuna kitu. Kwa wanataka wamsingi.
Huyu ndio mtuhumiwa namba 1, huyu ni mshtakiwa namba 1, ataenda kutoa maelezo.
Wanataka wamsingizie mtu kwamba.
Hawa wataenda kutoa maelezo, yaani wanaonekana wao ndio wahusika.
Ndio.
Kama wangekuwa sio wahusika, kwa nini Hawaorodheshi bidaa hata Shekhe, kuna mtu anaingia msikiti nani kaburini anapiga adhana, hakatazi, hawasemi ni bidaa.
Hata moja. Hawasemi ni bidaa.
Mtu anaweza akaja tu na nini na uradi wa ajabu ajabu tu. Kwa mfano kuna nyiradi nyingine hata zimtaji Mwenyezi Mungu, unasikia tu muaddau muaddau ya Ramadhan, muaddau muaddau ya Ramadhan, muaddau muaddau. Kama vile labda unatoka Dodoma, sisi sasa hivi tumetoka Dodoma tuko hapa njiani, wewe unasema tu muaddau muaddau ya Dodoma, muaddau muaddau ya Dodoma, kwa heri kwa heri ewe Dodoma, kwa heri kwa heri ewe Dodoma, au kwa heri kwa heri ewe Ramadhani, au unatoka haji una Maka unasema kwa heri kwa heri ewe Maka, kwa heri kwa heri ewe Maka, au mwezi mtukufu unapita Muharram, kwa heri kwa heri ewe Muharram, kwa heri kwa heri.
Wana
Hiyo pia nayo imekuwa ni uradi. Ukikataza
anaonekana mshenzi mkorofi.
inakuwa sasa ni ukorofi na unakataza. Kwa hiyo nyie kila jambo tu mtu akija nalo jambo limo kwenye dini.
Unalikubali. Ala?
Kwa hiyo mnaweza kuwa nyie ni watuhumiwa wa kwanza. Hii lugha mnaweza kuwa ni lugha tu ya diplomasia, lakini ni watuhumiwa wa kwanza, wataenda kuisaidia polisi katika yale mambo yaliyoingizwa kwenye dini yasiyokuwemo.
Namba moja.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza Jalla atujalie ni wenye kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake.
Allahumma.
Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.